Karibu.
Mimi nimekuja huku Femina ili nijue na nione ni kwa jinsi gani mnavyofanya kazi kama Femina.
Kazi. Ehe. Mwingine au utarajia kuona nini?
Eh.
Kipi ambacho ukiona utasikia raha sana?
Hebu nyosha mkono sasa.
Ehe. Kingine? Karibu. Sijasikia sauti yako.
Tumekuja hapa Femina ili kuona kwanza kabisa kuona makao makuu ya Femina, na kingine jinsi gani wanavyofanya kazi kwa ushirikiano.
Ehe. Mwingine? Karibu.
Pia na changamoto mnazozipitia katika kutoa elimu.
Changamoto zetu. Ehe. Mwingine? Ehe, karibu.
Tumekuja hapa Femina ili tujue historia ya Femina ilianzia wapi. Je, kuna kiongozi yeyote aliyeanzisha Femina?
Historia yetu. Ehe, kingine?
Mmekuja Femina, hii ndo nafasi yenu. Msije mkatoka hapa mkafika huko mkaanza kumuuliza mwalimu, hivi kuna swali nilitaka kumuuliza pale Antikosi ila nilikuwa naona kama aibu. No, mnatakiwa mjiamini, ulizeni maswali. Yaani hii ndo nafasi yenu ya nyinyi kuuliza maswali mengi mengi mengi, kwa sababu mnajua safari mliotoka sio ndogo eh? Mmefunga safari kutoka wapi eh? Sasa kutoka huko kote mpaka kufika hapa Dar es Salaam eh? Bado mnashindwa tena kuuliza maswali jamani?
Basi wamalizia kutuona sisi, watatuona sisi.
Au mmeridhika tu kutuona?
Eh, ah, ehe.
Tumekuja kwamba tulikuwa tunaambiwaga kuna ofisi za Femina, tumekuja kuona mazingira yake na pia Femina mnavyotoa elimu.
Ehe. Karibu.
Tumekuja kupata elimu zaidi tukawafundishe na wenzetu.
Ehe.
Nimekuja hii Femina ilianzishwa mwaka gani?
Mhm. Haya, swali la mwisho. Na karibu.
Kuna swali kule kabla hajasahau.
Kuwajua walezi wa Femina.
Wajua walezi. Karibu.
Asante, nimeingia the right time, wanataka kunifahamu mimi hapa.
Tunataka kufahamu wewe na Femina tunapata changamoto gani kwenye kazi yetu?
Eh.
Na aliyeianzisha Femina ni nani?
You're just the right person.
Sasa sijui tuna sura ya menu mahali niiweke hapa hivi. Jamani, za asubuhi. Marhaba, poleni na safari. Naona hawajanywa chai na wanaziona sambusa mezani, naona sawa. Sema na Fema.
Paza sauti yako,
Paza sauti yako.
sema na Fema.
Haya. Nitakunywa chai sasa hivi. Tunaona. Mimi naitwa Ruth Mlay, ni mkuu wa program Femina Hip. Hapana, mimi si mwanzilishi wa Femina. Wamekaa mlangoni, tungewatolea lile jarida. Hamkupata jarida la form 1 wangapi? Wachache sana. Wewe. Form 2 hamkupata jarida la Fema lile linaonyesha ofisi nzima, wafanyakazi pamoja na mwanzilishi na historia ya Femina. Tutahakikisha mnapata kopi kila mmoja wenu kabla mjaondoka, sawa? Nadhani bado zipo. Nadhani bado zipo store. Tunafurahi sana kuwaona asubuhi hii. Sitajibu maswali yenu ya mambo ya kifemina femina, lakini nataka nizungumzie hili la changamoto. Changamoto kubwa ambayo tumeipata mwaka huu kwa kweli ni kwamba tumewamisi kupita kiasi. Mnacheka ni kweli. Tunapenda sana kusafiri kuja kuwaona mkiwa mashuleni, kubadilishana mawazo, kuongea na mamentors, japokuwa wao tulijitahidi kwa kiasi fulani ku keep in touch kwa njia ya simu, lakini si sawa sawa na kuonana. Tunashindwa kuangalia miradi mnayoifanya kwa sababu na sisi tunapenda tujue ni kitu gani ambacho mmejifunza, alafu sema.
Tenda yenu iko wapi, ili tuione kama kuna kabustani, kama kuna kamradi imekaanzisha. Tunapenda sana kuviona hivyo vitu kwa sababu na sisi vinatupa hamu ya kuendelea na kazi tunazozifanya.